Kwa hiyo imeshaelezwa Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, wala alichokilenga hapa chukua hicho. Na yeye alikuwa anajaribu kuua ile Mwanzo 26:1, tutakwenda pale 26:1-4, Mungu alipokuwa anafanya agano tena na nani? Na Isaka, kwamba kwa uzao wako watabarikiwa.
Sawa.
Kwa hiyo akasema nini maana ya kubarikiwa kupitia Ibrahimu? Nimeshaelezea maana ya kubarikiwa.
Ndio.
Akasema eti yeye akasemaje? Eti kubarikiwa sikio lililosikia linibarikia. Akasoma ile ya Ayubu 29:11, sikio lililosikia likanibarikia. Umeona sikio likasikia likambarikia hapa? Yaani si vya ajabu eti maana watu wote watabarikiwa kupitia Ibrahim. Maana yake ni kwamba Mungu atasikiliza maombi ya watu wake na kuwatendea, eti ndio wokovu wenyewe. Akatoa Zaburi 145:19, Zaburi nyingi akatoa vitu vingi, which is which, kwamba eti zimeandikwa, haina maana eti ndio wokovu wenyewe, eti atasikia maombi ya watu ndio wokovu aliyokusudia kupitia Isaka.
Lakini kweli zimeandikwa hivyo.
Sio huo
Anasema wokovu kupitia yes.
wokovu alio hii anachokiongelea hapa, eti maana ya wokovu ni kwamba Mungu akawasikia. Sio hiyo. Mungu aliyokusudia kwamba mataifa atajibarikia kupitia uzao wako, aliongea habari ya wokovu wa kiroho Mwanzo. Sasa huku nishamaliza nafikiri maandiko yote alikuwa anatumia. Sasa akaja Isaya 42 akasema, unajua sasa wokovu unapita kwa Ishmaeli tu.
Ndio. Ndio.
Ehe, akatoa andiko kwa mbwembwe nyingi.
Sasa ndo nataka na mimi turudi hapo tuweke vizuri kabisa kwamba wokovu unapita kwa nani? Kwa Isaka au kwa Ismaili? Mwana mpendwa wa Ibrahim ni Isaka au Ismaili, ambayo mataifa yote wanabarikiwa kupitia yeye ni Isaka au Ismaili?
Ndio nakuja hapo, ndio naendelea mdogo mdogo, ndio namalizia hoja za Kesedee.
Sawa.
Nimesema hiyo hoja ni dakika 5 tu, maandiko nakupa nyuma yako wazi, clear kabisa, yako very clear.
Sawa.
Akasema jamani, wokovu sasa unakwenda Israeli kwa sababu 42:11.
Isaya 42. Sawa. Mstari wa 11 hapa anasema, jangwa na miji yake na ipaze sauti, vijiji vilivyokaliwa na Kedari na waimbe wenyeji wa Sela, wapige kelele toka vilele vya milima, na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani.
Akasema unaona? Yani akasema nini? Akasema nini hiyo Kedari ni watoto wa Ishmaeli.
Kedari.
Ni kweli wana wa Ishmaeli Kedari ni Waarabu hawa.
Okay. Ndio.
Huyu sio Mwarabu, ni Mwebrania. Okay, tufanye ni Mwarabu, ni kweli. Tufanye ni Mwarabu.
Ndio.
Sasa ili andiko nikasema Kesedee kama ni kesi amesaidia upelelezi.
Okay.
Anasema uokovu unahama, umeshahama Israeli. Yesu alipoambia mtaachwa ukiwa, nyumba yenu inaachwa ukiwa. Si unielewa?
Ndio.
Alitoa andiko nakumbuka kwamba nyumba yenu itaachwa ukiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba uokovu unahama kutoka wapi? Israeli, unakwenda wapi? Unakwenda Arabuni.
Ndio. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Ehe, akatoa ile andiko la Mathayo 23:38 kwamba utukufu unahama katika nyumba hii.
Jiwe kuu la pembeni. Mathayo 23.
38.
Sawa, 23:38 anasema, angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hadi mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Akasema sema nyumba yenu naacha ukiwa, akasema akaongea kwa mbwembwe Kesedee, maana yake ufalme unahama sasa, nyumba inaachwa ukiwa ni utupu, unabii na kitabu vinahama, vinakwenda wapi? Arabuni, kwa Ismaili kuja Muhammad. Yani
Si ndio? Na hapa anasema hata Yesu alijua kwamba hamtamuona mpaka pale mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Na Yesu alijua kuna mtu anakuja kwa jina la Bwana ambaye ni Mtume Muhammad.
huyu anayelengwa ni Yesu mwenyewe, ndio nasema hebu soma pale 1:7 Ufunuo.
1:7 Ufunuo.
Anayemlenga nani huyo? Kwamba atakapomuona amebarikiwa kwa jina la Bwana ni Yesu mwenyewe. So alimkataa huyo Yesu Wayahudi.
Mstari wa 7 unasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na makabila yote ya dunia yataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Waliomchoma, waliomkataa watamuona na kuja Mungu ataomboleza kwamba tulimkataa Yesu, kumbe ndio mwenyewe ameingia. Sasa sio Muhammad hapo. Sasa aliposema nyumba yenu acha ukiwa, akasema maana yake taifa la Israeli, sio kweli. Muktadha wa andiko hili, Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo, wale Mayahudi kwenye hekalu lao, walimkataa nani? Yesu.
Ndio.
Alipoambia nyumba yenu achwa ukiwa, maana ya nyumba yenu kuachwa ukiwa ni nini? Ilikuwa ni ile hekalu. Kwa nini? Hebu nisomee kwanza Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza. Okay.
Wafalme wa Kwanza ile 8:10-11, alafu tutakuja twende 9:1-9.
8. Mstari wa 10 anasema, ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu, hata makuhani hawakuweza kusimama ili Kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana.
Ilikuwa imejaa utukufu. Hebu nenda 9:1 mpaka 9 hapo. Hiyo hiyo na sura 9 hiyo ya Wafalme wa kwanza.
Ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake, Sulemani naye akataka kuyafanya. Basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeoni. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu, nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote.
Endelea 9.
Mstari wa 9. Na watu watajibu,
Hebu anzia 7 mpaka 9.
basi nitawakatilia Israeli mbali, na nchi hii niliyowapa na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaitupilia mbali, na macho yangu ya Israeli na macho yangu na Israeli watakuwa mithali na neno la tusi katika mataifa yote.
Inatosha. Mungu anawaambia nyumba hii ilijaa utukufu, ikaitwa nyumba ya jina la Bwana.
Ndio.
Hata Mathayo 23:21-13 Yesu alipoisafisha akasema imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Kwa hiyo hapa Mungu anawaambia mtakapofuata ibada nyingine, mkakataa kufuata maelekezo yangu, mkanikataa mimi, hii nyumba nitaikataa. Maana yake utukufu utaondoka, nitaiacha tupu, itakuwa mazomeo na kila mtu atakayeona atashangaa. Nyumba iliyojaa utukufu ikajaa nguvu za Mungu, leo mbona nyumba haieleweki? Watasema ni kwa sababu alimkataa Bwana. Kwa hiyo nyumba yenu achwa ukiwa, urejelea hekalu la Yerusalemu. Hapo awali hekalu liliitwa nyumba yangu, yani nyumba ya Mungu. Na Mungu na Yesu kama alivyosema Mathayo 21:13. Lakini kwa kukataa kwao Yesu anasema ni nyumba yenu, ikionyesha kwamba Mungu ameiondoa ulinzi na uwepo wake. Mathayo 21:13. Akaambia maandiko, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Mathayo 23:38 pale pale, tazama nyumba yenu mmeachwa ukiwa. Kugeuka kutoka nyumba yangu kwenda nyumba yenu kuna shida kuondolewa kwa neema ya Mungu juu ya Israeli. Ukiwa hivyo maneno ya nyumba yenu imeachwa kwenu ukiwa, yamaanisha kwamba Mungu ataondoa uwepo wake utukufu katika ile nyumba.
Okay.
Alimwambia nyumba yenu achwa ukiwa, maana yake sasa mnajua Wayahudi na maneno alitimia mwaka 70.
Ndio.
Ukienda Mathayo, hebu kujua ni nyumba ile Mungu aliyosema itaachwa ukiwa ni jengo lile, soma 24:1 hadi 2.
24:1 kitabu gani?
Maana hiyo hiyo Mathayo.
Okay.
Hiyo story inaanza 22, 23 hadi 24.
24:1 sasa.
Wewe wametoka nje sasa. Baada wametoka ile ndani ya lile jengo hekalu, wametoka nje. Baada ya ile hotuba Yesu akamuuliza nini?
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya hekalu, naye akajibu akawaambia, hamyaone yote? Amini nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa.
Unaona kama nilichowaambia ndani kule utukufu unaondoka ili itabomolewa. Na kweli mwaka 70 chini ya utawala wa Kirumi, chini ya jemedali Tito, walivamia Yerusalemu wakabomoa ile nyumba mpaka msingi, mpaka leo hekalu halijajengwa mpaka leo. Kwa alipoambia ukiwa nyumbani wacho ukiwa, alikuwa analenga lile hekalu, utukufu wa Mungu unaondoka na unabii unatimia kwamba mkiniacha mkaniasi, nyumba nitaikataa na itakuwa ina maana yote. Kwa yeye akasema ukiwa ukiondoka na kwenda wapi? Kedari Arabuni.
Ndio.
Ndio maana Kesedee ulitabasamu kidogo uliposoma hilo andiko. Sasa iko hivi, ili andiko sasa ni zuri sana, linamhusu Yesu.
Okay.
Utabiri wa Yesu aliposema imbeni furahieni kwa maana utukufu unakuja, Mwokozi anakuja, kwa maana kwamba uokovu na muongozo wa Mungu unakuja. Ni utabiri wa Yesu. Hebu nisome sasa andiko kuanzia mstari wa kwanza.
Okay.
Wanasimulizi ndio maana kwambia uone Kesedee anapotoa maandiko, maskini ya Mungu hajui maana yake, anapondanga pondanga tu.
Ni Wafalme ngapi?
Hiyo hiyo ni Isaya 42:11.
Isaya ngapi? Sawa, Isaya 42:11.
Ehe.
Mstari wa 11 anasema, jangwa na miji yake na ipaze sauti zao, vijiji vilivyokaliwa na Kedari na waimbe wenyeji wa Sela, wapige kelele toka vilele vya milima, na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani.
Akasema unaona Kedari ni Arabuni kwa Ismaili.
Ndio.
Kwa hiyo wanashangilia kwa nini umehama unabii na kitabu kwenda wapi?
Okay.
Hiyo vitu vingine namhurumia Kesedee tu kulingana na elimu ya ufahamu aliyokuwa nao. Sasa ili andiko kwa nini washangilia wapige kelele?
Ndio.
Ndio nimekwambia bwana simulizi, unaposoma Biblia usikurupuke tu, anzia juu kwenye muktadha. Hebu anzia moja. Huyu anayetabiriwa hapo ni Yesu, kwamba sasa mfurahi mshangilie.
Okay.
Kwa maana gani? Uokovu na muongozo wa Mungu unakuja. Yesu Mwokozi anakuja.
Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, Ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hata lia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatoa hukumu kwa uaminifu. Hata zimia wala hata kata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake.
Una visiwa. Kuna amesemaje? Imbeni visiwa na mshangilie.
Ndiyo
Huko kama visiwa vitangojea nini? Na sheria yake, baadaye vishangilie furahi
hukumu yake. Okay. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyetandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Aha.
Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa nami, na yahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
Ehe.
Mwimbiani Bwana wimbo mpya
Naona muimbieni Bwana wimbo.
mpya, na sifa zake tokea mwisho wa dunia, ninyi mshikao baharini na nyote na vyote vilivyomo, na visiwa nao wakao humo.
Ehe. Kumbuka kule juu amesema visiwa vitangojea sheria yake na nini? Na hukumu yake.
Na hukumu yake.
Ehe. Hata ndio shangilieni, imbeni wimbo mpya. Kwa nini washangilie? Kwa nini?
Jangwa na miji yake na ipaze sauti yake, ipaze sauti zao, vijiji vinavyokaliwa na Kedari na waimbe wenyeji wa Sela, wapige kelele toka vilele vya milima, na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani.
Asante sana. Huyu aliyekuwa analengwa maana yake kwamba jamani, uokovu shangilieni mfurahi, kwa maana uokovu na muongozo wa Mungu umesha kuwepo. Huu ni utabiri wa Yesu. Je, ni kweli utabiri wa Yesu? Hebu nisomee Luka 2:32.
Luka
Luka amesema nikuweke uwe mwanga wa nini? Unakumbuka?
ndiyo.
Nimekuweka uwe mwanga wa mataifa, unakumbuka? Ehe.
32 anasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isipungue.
Luka 2:32.
Luka 2:32 anasema, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wote, watu wako Israeli, na babaye na mamaye wali okay.
Unaona hiyo kitu? Na huku tumesoma nasema utakuwa nuru ya nini?
Ya ulimwengu
Utakuwa nuru ya mataifa hapa. Mimi Bwana nimekuita katika haki na nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa.
ya mataifa.
Na huko Yesu anaambiwa ni nani Yesu?
Nuru 32, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Ya mataifa. Unaona? Huyo ni Yesu. Nenda Luka 4:16 hadi 21. Tumeona penye vipofu. Ehe, soma.
Luka 4 mstari 26.
Luka 4:16.
16 anasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Ehe.
Akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua kitabu, akapata mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa.
Na huku tumesoma atafanya nini? Ataweka vipofu ataona, ataweka huru waliosetwa. Unakumbuka mstari wa 7, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Ndio.
Unakumbuka? Huyu ni Yesu.
Si ndio ndo alikuwa anasoma hicho kilichoandikwa kule.
Huyu ni Yesu sasa. Nimekwambia Bwana Kesedee alitoa andiko la Isaya 42 bila kujua, amenisaidia mimi kwamba Yesu ni mwokozi wa dunia nzima, ndiyo uzao kupitia kwa Ibrahimu, ndio visiwa vishangilie vya Kedari, yani watu wote dunia nzima na visiwa na bahari shangilie. Huyu ni Yesu ndio anayetabiriwa hapa. Watu wakienda Mathayo 12:18 utaona ni Yesu ndiye anayeongelewa.
Wakati tunasema kule anatabiriwa, nasema hapa hiki tunachosema kule alitabiriwa. Hapa tunaona Yesu anasoma chuo cha nabii Isaya, anachokisoma hapa ndicho tulichokisoma sisi kule. Sasa tunasemaje ametabiriwa wakati na yeye alisoma kama kusoma kama tu vile vile kilivyoandikwa?
Manake utabiri unamuhusu yeye. Endelea chini hapo uone nawaambiaje hapo 21 hapo. Unabii unamuhusu yeye, endelea.
Okay.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ehe.
Akakifunga kitabu, akamrudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Umeona eh?
Nilikuwa naitaka kama hiyo.
Ukienda kule chini wakajaa hasira, sema anasemaje? Maandiko yanamhusu Yesu huyu. Wataka kumua Wayahudi kwa sababu ya ubishi wao. Kwa hiyo Kesedee ni kama ni kesi Kesedee upelelezi kwamba Yesu amekuja kuokoa ulimwengu mzima, anaambiwa Kedari shangilia na visiwa vyote shangilia, Mwokozi kaja. Mwongozo kuna wokovu umeshakuwepo. Kwa hiyo
Labda kwa muktadha wa kusoma, kwa nini hao Kedari ndo walitajwa? Kwa sababu yeye anachukua kwamba wametajwa hao Kedari kwamba ufalme unahamishiwa kwao, unahamia Arabuni.
mbona Seseli hajasema ni watu gani?
Okay.
Mbona anasema visiwa vya bahari visiwa gani? Mbona hajasema?
Okay.
Sasa kiweka neno Kedari, Kedari ni uzao wa nani?
Wa Ismaili.
Ni uzao wa Ishmaeli.
Ndio.
Ishmaeli ni mtoto wa nani?
Wa Ibrahim.
Ibrahimu alikuwa ni kabila gani?
Mwebrania.
Mwebrania. Sasa unamwekea na Waarabu. Mimi nikasema tumfanye ni Mwarabu. Kumbe Yesu anawahusu na Waarabu. Naambia Waarabu shangilieni. Tumfanye ni Mwarabu kama alivyosema Kesedee. Kuna Waarabu wanamngojea nani? Yesu.
Okay.
Kwa hiyo hivi ndivyo kwa. Alafu akasema eti Ezekiel naweka utukufu wangu katika dunia.
Ezekieli 39.
39:21.
Okay.
Kwa naweka utukufu wangu katikati ya dunia, akasema katikati ya dunia ni Maka.
Ndio.
Akatoa kwenye Qur'ani iliyochomekwa mabano ya Farisi, maana katikati ni Maka dunia nzima. Hakuna andiko kama hilo kwamba Maka ni katikati ya dunia, hilo kwenye Qur'ani andiko hakuna. Aliweka mawazo ya Farisi kwenye bracket, kwenye original language hakuna. Sasa hebu somee Ezekieli 39:21 aliyoisoma yeye.
Ezekieli 39.
21.
Sawa.
Tuone je utukufu huo uwe hiyo katikati anayosema ni Maka au ni wapi?
39.
21.
Mstari wa 21 anasema, nami nitauweka utukufu wangu kati ya mataifa.
Aya, akasema kati ya mataifa hapa ni Maka, macho katikati ya dunia nzima. Yaani jamaa nisema na degree ya upotoshaji. Yaani Kesedee nampa degree ya upotoshaji. Anavyounga vijimaandiko kwa kupotosha, na maandiko amesema kule anayepotosha atapata hukumu kubwa. Yaani yule yule ana master ya upotoshaji.
Okay.
Sasa ili andiko katikati yanakosema ni wapi, ni Maka au ni wapi? Nisomee hiyo Ezekieli 5:5.
Ezekieli 5:5.
Tuone hiyo katikati ya huyo katikati ni katikati ya dunia ni wapi? Ni Maka au ni wapi?
Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu nimeweka kati ya mataifa na nje za uzunguka pande zote.
Unaona maneno hayo? Kumbe ulio katikati ya dunia ni mji gani?
Yerusalemu.
Na mataifa ya uzunguka. Ndio kitovu cha ukombozi, upo katikati, wale wote nguvu na nuru itasambaa kutoka pale. Yerusalemu sio Maka. Katikati ya dunia.
Mwalimu, hivi hii iliyoandikwa hapa kati sina uhakika, lakini nafikiria tu hivi imesema Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu nimeweka kati ya mataifa. Hivi anavyosema kati ya mataifa anamaanisha katikati au against, kwamba ameweka ili mataifa yote wanakuwa wanaupiga,
Ni kati ya mataifa, huko katikati ya mataifa.
kwamba middle.
Anasema miji yote ya uzunguka, yani huko middle, katikati. Yerusalemu ni katikati ya dunia. Ni katikati ya dunia Yerusalemu. Katikati ya dunia ni Yerusalemu wala si Maka. Ezekieli 5:5. Kijiografia Yerusalemu katikati ya dunia, na si kijiografia tu, bali ni kituo cha mpango wa Mungu duniani cha wokovu kiroho. Ni kitovu, nimekuwa toka mwanzo. Kwa hiyo katikati, mji ambao katikati ya dunia ni Yerusalemu wala sio Maka. Hakuna andiko hilo. Analazimisha tu Maka kaskazini kabisa huko, tofauti na pale katikati ya dunia. Kwa hiyo Yerusalemu ni kitovu cha agano, mahali ambako Mungu aliweka jina lake, hekalo lake na mpango wa wokovu. Nyakati wa pili 6:6 anasema nimechagua Yerusalemu, jina langu liwe humo milele. Sasa huyu bwana akasema wokovu upo kwa Arabuni tu kupitia Ismaili jumlisha Muhammad ndio wokovu. Alafu akasema kujua kama wokovu unapatikana kule, bwana simulizi akasema Sefania 3:9, akaisoma.
Ndio. Okay.
Hebu isome hiyo nifafanue hapo alikomalizia maandiko yake, namalizia alafu nikupe maandiko dakika 5 tu kwamba Yesu ndiye uzao wa Ibrahimu, wokovu ni kupitia kwake wala sio kwa Muhammad.
Sefania 3:9. Sefania 3:9. Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Akasema lugha safi ni Kiarabu, na Waislamu wamekuwa na tabia hiyo ya kusema lugha safi ni nini?
Kiarabu.
Ni Kiarabu. Hiyo ndio lugha safi.
Okay.
Huu ni upotoshaji.
Okay.
Hakuna wokovu nje na Israeli. Nanielewa? Hakuna wokovu nje na nini?
Na Israeli
Kwanza nisomea 49:10 Mwanzo.
49:10 Mwanzo.
Mwanzo.
Wakati tunakataa kwamba sawa.
Narudi hapo, narudi hapo.
49
Mwanzo 10.
40
Hakuna 49:10 Mwanzo.
10 nasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, Hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Unaona maneno hayo? Fimbo ya enzi ya utawala, yani utawala, mamlaka, unabii na vitabu, hautaondoka wapi? Israeli, katika Yuda, hauondoki. Sasa nakwambia kwamba uliondoka kwenda Arabuni, nani kauondoa? Soma 4:22, wokovu unatoka Arabuni, unatoka wapi? Yohana 22.
Yohana 4. Sawa.
Huyu ni mwongo tu, ni mpotoshaji.
22 anasema,
4:22 Yohana.
ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa uokovu watoka kwa Wayahudi.
Sio Arabuni, sio Maka.
Hapana, Wayahudi. Hapana.
Yesu anasema wokovu unatoka wapi?
Kwa Wayahudi.
Kupitia yeye, hakuna nje na hapo. Mambo ya kumchomeka Muhammad Ismaili ni uongo. Tutaangalia maandiko yale dakika 2-3 tu sasa hivi. Kwa hiyo tukarudi hapa, nasema Kiarabu ni lugha safi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio tuna Waislamu dunia nzima tunaabudu Mungu kupitia lugha ya Kiarabu.
Ndio.
Ndio lugha safi.
Ndio.
Hii yote Waislamu ni kutapatapa tu kama mfamaji. Kwanza kusema mnaabudu Mungu kwa lugha ya Kiarabu, huo ni utumwa, aliongea kada. Huo ni utumwa tu wa lugha, mlipenda Waarabu mpaka lugha yao, hata ibada yenu mkaacha Vimakonde, mkaacha Kihaya, mkaacha Kisukuma, eti mnatumia lugha ya Waarabu kwa maana wanapenda sana Waarabu. Huu ni utumwa tu. Najua lazima mkataa kwao ni mtumwa. Waislamu walipenda Waarabu dini yao, wakapenda mpaka lugha yao. Kwa Waarabu wakapata two in one, wakaeneza dini yao ya Kiarabu, wakaenda na lugha yao. Wala haina maana ya Kiarabu ndio lugha safi inayolengwa hapa. Muktadha wa hili andiko la Sefania, ukianza mstari wa kwanza utaona jinsi alivyokuwa na walaumu Israeli na mataifa ambayo yalikwenda kinyume na Mungu.
Okay.
Maana inahusu lugha safi, inahusu zaidi utakaso wa kiroho na umoja wa ibada. Maana ya lugha safi inayoongelewa hapo si lugha ya Kiarabu, si lugha ya asili. Lugha safi kwa Kiebrania safa berula haimaanishi lugha mpya kama vile Kiarabu au Kiswahili au lugha nyingine yote ya asili. Lugha safi yarejelea utakaso wa kiroho na kimaadili. Katika sura hii Sefania 3:1-7, Mungu anaeleza hukumu yake dhidi ya Yerusalemu na mataifa kwa sababu ya dhambi zao, udanganyifu, uasi na ibada ya sanamu. Midomo na maneno yao yalikuwa machafu au ya kudanganya. Hivyo kuwarudishia lugha safi, lugha iliyo safi inamaanisha kuwapa watu maneno na imani iliyotakasika, isiyo na uchafu wa ibada ya sanamu, upotofu wa maadili au maneno ya kiburi dhidi ya Mungu. Ni utashi wa kusema kweli na kumtukuza Mungu. Lugha iliyo safi, clean language pure. Hapa Sefania anamaanisha lugha safi, yani kimaadili na kiroho, sio lugha ya kitamaduni tu. Inahusisha kusafisha imani na ibada ya mataifa na Israeli ili watu wote waabudu Mungu kweli bila dhana potofu au ibada za uongo. Lugha safi ni symbol ya mawasiliano isiyo na makosa ya dini kati ya Mungu na mataifa. Wapate kulitia jina la Bwana. Hii ni ahadi kwamba mataifa yote yatakuwa sehemu ya ibada ya kweli kwa Mungu na kuacha miungu ya uongo. Watamtumikia kwa nia moja. Inahusu umoja wa kiroho na kusadiki na kwa moyo mmoja, hakuna migawanyiko katika ibada. Ndio ile Yohana 10:6. Yesu anasemaje? Na kondoo wengine nao ambao si wa taifa hili, nao nitawaleta kuwe na kundi moja na mchungaji mmoja.
Na kondoo wengine nao ambao si wa zizi hili.
Na nao na kondoo wengine ambao sio wa Israeli. Ndio tumeona kwenye Filipi 2 kule kwamba Yesu alikuja kiambaza cha kati, wote tukawa ni mmoja katika Kristo.
Sawa.
Hiyo ndio kinacholengwa hapa. Lugha safi ni kwa maana utakaso wa ile kuacha maneno yao machafu na kuacha dhambi zao. Kwa mfano mpaka leo Kesede yule jamaa ana lugha nzuri, yule jamaa ana lugha safi kabisa. Anatumia lugha safi. Una maana gani?
Okay.
Ya mfano Kesede, tu mfano kawaida tu. Unaposema jamani yule jamaa ana lugha safi sana yule, una maana gani?
Anaongea tuseme kwa lugha ya kistaarabu ya heshima. Okay.
Una maana anaongea Kiarabu?
Hapana.
Jamaa unaposema jamaa ana lugha safi yule, una maana hajui Kiarabu?
Lugha chafu na lugha safi, sawa.
Maana lugha chafu na matusi na maneno ya hovyo. Ndio maana yule maana hana lugha nzuri yule. Huyu jamaa ana lugha nzuri, ana lugha safi. Anaongea maneno yenye hekima, maneno yenye adabu na yenye heshima. Kwa hiyo atarejesha lugha safi, maana utamwabudu Mungu bila kuingia kwenye uovu na dhambi. Sio Kiarabu. Lakini Waislamu kwa sababu ya utumwa na wale maamuma, Kiarabu lugha safi, huo ni utumwa. Ndio maana kwenye ibada wakiongea wengine hawajui wameongea nini, kwa sababu lugha haijui. Na kuna wakati inamlazimu awe mtumwa wa kujifunza lugha ya watu ili aweze kumwabudu Mungu wake kwenye lugha ya kigeni. Au huo ni utumwa tu wa Waislamu ambao wamepigwa changa la macho. Sasa bwana simulizi, ulikuwa unauliza sana kwamba sasa okay,
Ndio. Nataka sana hiyo ndio.
tuangalie sasa kwamba uzao huo uliolengwa ni Yesu wala sio Ismail.
Yaani ninachotaka zaidi ni zile ahadi walizokuwa wamepewa Kuhusiana na Isaka alikuwa amepewa ahadi gani kuhusiana na yeye na ambazo amepewa Ismaili kuhusiana na yeye ni zipi? Alafu tulinganishe na maneno ya Kesedee anavyosema wokovu unapitia kwa Ismaili.
Ehe, sawa kabisa. Sasa tuanze kuangalia alizokuwa amepewa ahadi.
Ndio.
Tukiangalia Ibrahimu 12:1-3, na nitawabarikia wakubarikiwo na wakulaania nitawalaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Ndio. Ndio.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Watabarikiwa.
Huu uzao unaolengwa hapa ulikuwa ni Yesu. Na Mungu akarudia tena kwenye 22:17-18, nisomee Mwanzo. Kauli ile kwa Ibrahimu.
Okay. Mwanzo 12.
Mwanzo 22
Okay. Mstari
17 hadi 18, Mungu akarudia.
17 anasema, katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui zako.
Unaona hiyo ni nitakubariki na uzao wako sema nini?
Utamiliki lango, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Mpaka 18. Anarudia tena kule kule na kupitia kitendo cha kumtoa Isaka mwana wa pekee, ukakubali kunitolea mimi.
Ndio.
Nimekubali Ibrahimu, kupitia uzao wako mataifa yote yatabarikiwa. Anarudia kule kule agano lake baada ya miaka mingi.
Sawa.
Ameshazaa Isaka, ameshakuwa mkubwa, anarudia tena.
Ndio.
Sasa Mungu hapa alimuita Ibrahimu na kumpa ahadi ya maagano matatu: nchi, uzao mkuu na kuwa chanzo cha baraka kwa ulimwengu wote.
Ndio.
Ahadi hii ya baraka inarejelea wokovu au neema ya kiroho, sio tu utajiri wa kimwili.
Okay.
Maana jambo kuu, neno kuu, katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Inamaanisha baraka ya kiroho kwa mataifa yote, si tu baraka ya mali au ardhi. Inathibitisha na Paulo Galatia 3:8. Hivyo baraka hiyo ni injili yenyewe, wokovu kwa imani katika Kristo Yesu. Ndicho kilichokuwa kinalengwa hapo, wala sio habari ya nini ya Ismaili.
Sawa. Sawa.
Kwa mataifa yote yatabarikiwa, msomee Galatia 3:8 hapo.
Wagalatia 3:8. Sawa.
Jambo kuu katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa, linamaanisha baraka ya kiroho kwa mataifa yote.
Wagalatia 3:8. Na andiko kwa vile nilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimuhubiria Abraham habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Naam.
Unafikiri hili hata Kesedee anapinga kwamba mataifa yanabarikiwa kupitia Ibrahimu? Hapingi kwamba mataifa ndio wanabarikiwa kupitia Ibrahimu, lakini njia zile za kupita mpaka tubarikiwe kupitia Ibrahimu ni nani? Ndio tunapata Ismaili.
Hapo ni anasema Ismaili hapo.
Hajasema bado Ismaili,
Hapa anaongelea habari ya Yesu.
ila hajasema Yesu vile vile.
Endelea sasa mpaka chini uone Yesu sio Yesu.
Kwa huku wa Galatia tunaendelea, nazungumzia kule mwanzo tunakosoma.
Mwanzo wapi?
Kule tulikofika na ile andiko.
Yaani tunajaribu kupa picha ya muunganiko wa maandiko kwamba huyu anayeongelewa hapa kwamba uzao wako watabarikiwa dunia nzima, kupitia utabarikiwa mataifa yote dunia nzima, huo uzao aliolenga ni Yesu wala sio Ismaili.
Ndio. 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 Wakati tunataja kwamba ni Yesu sio Ismaili, ndio maana anasemaje hii ya Ibrahimu. Sasa tuendelee mwendelezo kule kule, tutafikia tu tuone ni Ismaili au Yesu.
Ndio naanza kukupa sasa kwamba ni Yesu.
Sawa.
Nimekupa Galatia 3:8.
Sawa, hiyo umetoa Galatia. Sasa turudi kule mwanzo ndio tuendelee.
Tuendelee.
Ndio.
Sasa hebu twende hiyo hiyo. Waebrania, hebu kielezo cha Yesu agano la kale huko nipaache, kufa mbegu huko niache. Baraka ya Ibrahimu ilikuwa ahadi ya wokovu kupitia Masihi mmoja Yesu, ambaye angekuwa mzao wa Ibrahimu kupitia ukoo wa Isaka na Yakobo, Israeli, na sio kupitia Ismaili.
Okay.
Anaposema, hebu Galatia 3:16 hapo soma.
Okay. Wagalatia 3:16. 3:16 anasema, basi ahadi zilinenwa kwa Abraham na mzao wake, hasemi kwa wazawa kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo.
Na kielezo kingine bwana Simu. Yaani Kristo au Ismaili?
Kristo.
Yaani Kristo kwa maana ya Yesu ndiye anayehusika na baraka za Ibrahimu ulimwengu mzima, kwa maana ya wokovu unapitia kwa Yesu, sio Ismaili.
Sawa. Lakini mwalimu, kwa sababu sisi hapa tukumbuka hatufundishi kama kufundisha, ila tunapinga hoja za mtu. Tungekuwa tunaenda kwenye zile hoja yeye, wakati sisi tunakimbilia huku kuja moja kwa moja kumthibitishia zake zile hatupingi.
Ndio na kwani nafanyaje hapa?
Hapa wakati sisi tumekimbilia huku, yeye alitoa hoja.
Hoja gani?
Alitoa hoja kule kwamba wale wanaobarikiwa, alikuwa anasema kabisa wewe kwa Isaka inaendaje na kwa Ismaili inaendaje.
Kwa mimi nafanya nini hapa? Si
Sasa huku tumeshakimbia, kumbuka tumeshamruka hapa Ismaili na Isaka tumeshawaacha.
tumemrukaje? Niko mle mle kwa mimi natoa maandiko yale yale.
Sawa sawa sawa, tuendelee.
Hivi nimetoa hivi, kumbe unasahau. Nimetoa Mwanzo 22:17. Sinaongelea baada ya Isaka pale. Nimetoa Mwanzo 12:3.
Kumbuka yani katika vyote hivi utoaji, Bado hatujapata baraka za Ismaili.
Huko nitakuja.
Yaani tungezipata zile baraka za Ismaili ingekuwa rahisi kuliko huku tunakokimbilia.
Twende huko nitakwenda baraka za Ismaili mimi hebu tuende 17 kwa kwanza.
Hata kule mwanzo tumeenda tena tumekimbia kimbia. Yaani ni kama tunamkimbia yeye hoja zake. Sawa.
Tuone baraka za Ismaili zinahusu baraka za kiroho au za kimwili.
Sawa, ili tukipata baraka za Ismaili tusome na baraka za Isaka inakuwa rahisi kuvunja hoja za mtu kuliko hivi kama tunamkimbia.
Soma. Soma sasa. Soma Mwanzo 17.
Sawa. Mwanzo.
Mwanzo 17 hiyo.
Sawa.
Anzia 15 hapo.
Mwanzo 17 mstari.
Anzia 15
Mungu akamwambia Abrahamu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litaitwa Sara.
hadi 10 hadi 20.
Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa makabila ya watu watatoka kwake. Ndipo Abrahamu akaanguka kifudifudi akacheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto, naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Endelea.
Abraham akamwambia Mungu,
Sasa Ibrahimu anampa ushauri Mungu.
lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema sivyo, sivyo.
Mungu akasema nini? Akasema sivyo. Yaani huyu wakati anampa ahadi ya kwa uchangu kwamba Sara atazaa mtoto, Ibrahim akasema ha, mimi na miaka 100 kwangu 90 ameshakoma kwenye hedhi, anazaaje?
Ndio.
Mungu amesahau nini?
Yeah.
Maskini ya Mungu, binadamu wa Ibrahimu ni kama anamshauri Mungu, anamfanya kama vile Mungu hajui.
Yeah.
Bwana Mungu, mimi na kidume Ismaili huku.
Ndio.
Hizi baraka kama vipi zinapita kwa nani? Kwa Ismaili.
Kwa Ismaili.
Mungu anamwambiaje?
Akasema sivyo, lakini vile vile tusiache kile chake alichoweka msingi hapa.
Akasema
Wakati hapa tunasoma sivyo, kuna Biblia nyingine imeandika ndio.
hiyo ndio sio kweli, bila namna hiyo.
Biblia iliyoandikwa ndio ipo.
Niletee, haipo, nakwambia ina maana yake, ila ameikata tu.
Yaani katika neno hili Mungu akasema sivyo, na kule imeandikwa Mungu akasema ndio, na mstari ni huu wa 19.
Yaani inasema ndio nimesema hiyo Brasimulizi. Nimesema Biblia hiyo hakuna, niletee nikupa alichokuwa na kilenga ni Biblia ya kisasa. Niletee nikupa alichokuwa na kilenga, imeeleza vizuri mbele mbona?
Kwani haya maelezo yote ya mbele yapo.
Nimesema kwa sababu ndio
Haya, yani huu mstari wa 19 neno ambalo linatofautiana ni neno sivyo. Ila haya maelezo ya mbele na ya nyuma yake yote yapo. Neno sivyo kwenye hiyo Biblia nyingine imeandikwa ndiyo.
maana nimekuambiaje?
Ndiyo.
Ni Kiswahili cha kisasa. Nimesema anapo Kiswahili cha kisasa, anaposema pale ndio, angalia muktadha ule wote ulikuwa na ndio kwa maana baraka za kiroho au ilikuwa maana yake ndio ni nini?
Mwalimu uko unaenda mbali mno. Yaani tuseme turahisishe.
Nisikilize, simulizi.
Sawa.
Kwa kifupi ni hivi, naomba Biblia ukailete hiyo tuongee ikiwepo.
Ndio. Ndio.
Ndio utakuja kunielewa na kusudia nini na wewe utaelewa kwamba ala ulichokuwa kumbe ulikuwa sahihi. Naomba Biblia ukailete maana haipo hapa.
Sawa. Ndio.
Tulikuwa tunaisoma, alikuwa anaisoma Kesede, ungeona alivyoisoma pap hapa akaikata.
Hiyo ndivyo na sivyo zote tulizisoma.
Nisikilize simulizi. Tusipate muda, tupoteze muda hapa msemaji wetu aioni na kuomba ukailete hiyo Biblia.
Basi sawa, turahisishe hivi. Ngoja niweke kwa sasa hivi ieleweke. Kiswahili cha kisasa sivyo ndio ni sivyo.
Nisikilize Kiswahili changu Kesede.
Ndio.
Nani simulizi?
Ndio.
Nimesema naomba hiyo Biblia kailete nije nikusaidie wewe na watazamaji wangu na Kesede mwenyewe.
Sawa. Ndio.
Na ukileta uibebe uje kwenye kipindi tuongee hapa. Kama bwana ulichokuwa unaongea bwana kilikuwa sahihi sio sahihi, ukailete.
Itakuwa sio sahihi kwa sababu hiyo ndio utaikuta.
Nisikilize,
Utaikuta kweli, yani na hakika neno ndio utaikuta.
nisikilize mimi.
Na wewe utasema hii ndio, alafu utaielezea, lakini utaikuta wakati hapo nasema haipo.
Nisikilize maneno yangu, narudia mara ya mwisho.
Ndio. Ndio.
Usipate tabu na wewe simulizi.
Sawa.
Hiyo Biblia kailete nije nikusaidie. Uone muktadha alichoongelea ndio alikuwa anaitika ndio kwa maana ipi. Utaleta tu, mbona nilipokuwa naisoma nilisikia mimi. Sasa kwa sababu hatunayo, mtazamaji wetu hawezi kuwa na faida.
Sawa.
Hatuna tunabishana kama vile watu kama vile wewe tusiyekuwa na kitabu hapa.
Sawa, tuendelee mbele, tuendelee mbele. Sawa, tuendelee mbele. Mungu akasema sivyo.
Sivyo ni nini ilikuwa? Endelea.
Lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka.
Kumbuka kule juu Mungu aliongea baraka za kiroho. Mataifa atabarikiwa kupitia wewe.
Ndio.
Huyu anataka zile baraka za kiroho ziende kwa nani? Kwa Ismaili. Anasema sivyo, lakini mkao Sara fanya nini?
Atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka.
Atakuzalia mwana wa kiume, eh?
Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Kuhusu Ishmaeli nimekusikia.
Nitafanya agano langu pamoja naye kuwa agano la milele kwa uzao wake na baada yake.
Ndio. Kuhusu Ishmaeli nimekusikia, nimembariki na nitamzidisha na kumwongeza sana. Atakuwa baba wa watawala 12. Atakuwa na taifa kuu.
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Bado Mungu anasisitiza agano langu tunalolenga ni lile wa dunia itabarikiwa kupitia uzao wako. Mungu anaweka mkazo kuhusu nani? Kuhusu Isaka, sio Ismaili.
Ndiyo.
Anasema kwa habari ya huyu Ismaili, kama ni baraka tu Ibrahimu za kimwili kapata. Alichopewa Ismaili ni nini hapa? Alipokea baraka za muda, ardhi, uzao, mataifa, si baraka za kiroho, si baraka za kiroho kuhusu wokovu. Anasema nimbariki, atazaa Masai ni mabwana 12, atakuwa taifa kubwa. Kama ni ardhi, utajiri atapata. Lakini agano langu la kiroho, mataifa kubarikiwa dunia nzima, nitalifanya imara, tena sio legelege, imara kwa Isaka.
Okay.
Hiyo iko wazi hapa.
Ingawa na sio ya kwamba Ismaili baraka zake ni za kimwili, maana ni kwa muktadha, lakini sio kwamba imeandikwa hapa.
Kwani rudia tena andiko inasemaje?
Kuhusu Ishmaeli nimekusikia, nimembariki na nitamzidisha na kumuongeza sana. Atakuwa baba wa watawala 12 na atakuwa taifa kuu.
Sasa sina baraka za kimwili za taifa kuu. Kweli baraka za kimwili hizo. Kama Marekani taifa kuu duniani, baraka za kimwili. Hatazama zaidi 12 atakuwa na uzao mwingi, baraka za kimwili hizo, sio za kiroho.
Sawa.
Na kuna sehemu tukienda mbele utaona anasema yeye atakuwa kama punda,
Ndio, punda mwitu.
atakuwa kama punda mwitu kati ya punda.
Okay.
Mkono wako utakuwa juu ya watu wote na kwa watu utakuwa juu. Ni baraka za kiroho hizo.
Hapana.
Unajua shughuli ya punda kwanza.
Anafanya sana kazi.
Unaona sasa? Hizo ni baraka sasa. Punda shughuli yake ni bakola tu. Atakuwa kama punda kati ya punda mwitu. Unajua punda mwitu shughuli yake?
Okay.
Yeye atakuwa ni wabakola tu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, atakuwa anapigwa anapigwa, atakuwa anadundwa na kudunda. Kuna baraka hapo?
Okay.
Hizo ni za kimwili. Atakuwa ni mtu anaishi kwa mapambano na vita. Hapa hamna baraka za kiroho, ni mapambano ya kimwili. Unaona atakuwa kama punda kati ya punda mwitu. Wewe unasomaje hilo andiko? Lichungulia vizuri andiko hilo bwana simulizi. Hiyo hamna baraka ya kiroho hapo, ni mateso tu, ni mkongoto tu.
Sawa.
Ndio maana kuna msemo anasema bwanangu sio na punda ya nyota. Taumia.
Sio nyota ya punda.
Sio nyota ya punda ni balaa, mago atakuwa ni mtu wa kuumia tu, ni mizigo, ni bakola. Unakunya mji mzima ni fimbo tu. Maji, mitofali, mikokoteni ya kwako tu. Na unacho anayembulia ni bosi wako, sio wewe. Sasa baraka za kiroho anang'aniwa nani?
Isaka.
Isaka. Mungu anasema sivyo. Kwa hiyo Ismaili alipokea baraka ya muda tu. Mwanzo na kwa habari ya Ismaili nimekusikia, ndio hii hapa. Ni baraka ya kimwili, sio ya kiroho. Uzao wa Isaka ni Yakobo, hebu nisomee 28:13 Mwanzo. Ibrahimu alishakufa zamani hapo. Mungu anaenda ukazania, anaenda ukazania nini?
Mwanzo 27.
Mwanzo 28:13.
28:13. Mstari wa 13 anasema, natazama Bwana amesimama juu yake, akasema mimi ni Bwana Mungu.
Mungu anamwambia Yakobo hapo.
Amesimama mbele yako, akasema mimi ni Bwana Mungu. Mstari wa 13, mimi ni Bwana Mungu wa Abraham baba yako na Mungu wa Isaka.
Huyu ni Mungu amesimama
Nchi hii uliolala nitakupa wewe na uzao wako.
anamwambia mjukuu wa nani? Mjukuu wa Ibrahimu hapo.
Ndio.
Yakobo, endelea.
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Jamaa zote za nini za dunia bado Mungu anasita kupitia kwa nani?
Kwa Yakobo sasa.
Sasa Yakobo alimzaa Ismaili.
Hapana.
Hapo ni miaka ishapita kama miaka 200 300 hapo. Bado Mungu anaweka mkazo, Bwana ahadi ile ahadi kwa Ibrahimu, Isaka na wewe kupitia wewe ndio uzao naenda hivyo, kupitia wewe Isaka, kupitia wewe ndio uzao naenda hivyo. Huyu alizaa makabila 12.
Okay.
Yakobo. Kwa uzao wa baraka za rohoni za ukombozi wa dunia nzima unapitia kwa uzao wa Ibrahimu kwa maana ya Yesu Kristo. Galatia 3:16 imeeleza vizuri, sio Ismaili. Hakuna andiko kwenye Qur'ani wala hadithi inayosema uzao huo na baraka ni kwa Ishmaeli. Hayo ni maneno ya kubumbabumba tu ya waadhiri wa Kiislamu. Hakuna andiko lolote.
Mwalimu, na wao wakileta hoja kwamba hapo tunaposema kwamba Ismaili ni baraka za mwilini kwa sababu ametajiwa mambo ya ardhi, mataifa, kuzaa, tunaona na Yakobo huyu naye anatajiwa hayo hayo.
Nani?
Yakobo naye anatajiwa kuhusiana na kuwa na taifa kubwa au na wazawa wengi, ardhi apewe yeye.
Yeye alipata cha ziada.
Tunasema zote ni baraka za mwilini.
Licha hiyo baraka za mwilini, cha ziada alikipata baraka za rohoni.
Okay. Okay.
Hiyo ilikuwa ni marupurupu, cha ziada point ilikuwa ni hiyo. Hebu somea Ufunuo 5:5, 7, 10.
Ah, sio hapa. Okay, sawa.
Huku tushatoka, tunaona Mungu anazidi kuweka mkazo. Ametoka Ibrahimu kaja Isaka, miaka ishapita miaka 200 300 hapo.
Anaambia kupitia nchi itakupa uzao wako na kupitia wewe dunia nzima itabarikiwa, nilivyoagana kwa babu yako Ibrahimu, baba yako Isaka, na kuja wewe bado nakazia pale pale.
Ndio. Okay.
Mungu anajibu ni baraka za mwilini, za rohoni, za ukombozi.
Cha ziada hapo manake ni baraka zile. Sawa.
Hebu kujua kwamba huyu ni Yesu, hebu nisomee Ufunuo 5:7-10.
7 anasema akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kulia wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Huyu ni Yohana anaona maono.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Endelea.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawafidia kwa Mungu na kwa damu yako watu wa kila kabila.
Rudia ukafanya nini? Ukafanyaje? Rudia hapo.
Kwa kuwa ulichinjwa ukawafidia kwa Mungu na kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Anaongea ni Yesu hapo. Ulifanya mataifa na lugha na falme kuwaleta kwa kuhani mkuu waifidia katika nchi. Ulichinjwa kwa ajili ya Mungu watu wote makabila yote. Kwa hiyo ile baraka ya watu wote kuokolewa wokovu unapitia kwa Yesu wala sio Ismaili. Tumeona hapo Mungu anarudia ahadi ile ile kwa Yakobo. Kutoka kwa Ibrahimu, Isaka kuja Yakobo. Ukija bado hiyo hiyo, twende ukienda Mwanzo 49:10. Yakobo anakazia pale pale, Mungu anakazia kupitia Yakobo.
Mwanzo 49:10.
Soma 10, Mungu anakazia kupitia Yakobo.
Sawa, mstari wa 10 anasema, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Unaona maana kwamba haitaondoka enzi ya fimbo, kwa maana unabii kitabu viondoke mpaka Yesu anapokuja. Watakaye mtii mataifa. Kwa hiyo ukaona Bwana Simulizi, baraka za kiroho za wokovu unapatikana kupitia kwa Yesu dunia nzima, wala si Ismaili wala kuja Muhammad. Hakuna aya. Wewe huja kufanya kipindi na Kesedee au mwadhiri wa Kiislamu, mwambie nataka aya inayoonyesha kwamba baraka zilihama zikaja kwa Ismaili, Ismaili Muhammad, nipe aya. Hakuna aya. Ataanza porojo tu na kuungaunga maandiko ya Biblia, kupotosha kama alivyokuwa anafanya Kesedee. Ufafanuzi ili kuwa baraka, ukisoma ile mambo ya Walawi, ukisoma ile Zaburi Ibrania 7 sura nzima ile, ili kuwa baraka kamili ya dunia, mzao wa Ibrahimu lazima awe na uwezo wa kusamehe dhambi, ukuhani na kutawala ufalme. Tumesoma kule umekuwa ni kuhani milele. Atakuwa na uwezo wa kusamehe dhambi, awe kuhani mfalme kutawala milele. Sasa Ismaili alikuwa ni kuhani milele. Muhammad alikuwa ni kuhani. Kwanza kuhani kwenye Uislamu hajui chochote kuhusu kuhani, Waislamu ni giza, kuhani ndio nini? Hajui chochote. Alitakiwa na uwezo wa kusamehe dhambi huyu, kuleta wokovu na mwenyewe aishi maisha bila dhambi matakatifu. Maana hakuna mtuhumiwa anaweza kumdhamini mtuhumiwa mwenzie gerezani aje raia mwema. Muhammad alikuwa na dhambi, aliishi maisha ambayo si ya uadilifu. Hawezi kuwa ni baraka ya dunia nzima hata siku moja. Kwa hiyo Yesu anatimiza zote, anatawala kama mfalme. Kwa hiyo maandiko yako wapi? Galatia 3:16 tumeona kwamba Yesu ndiye nani? Ndiye anayetimiza nini? Unabii wa dunia nzima itabarikiwa kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Baraka zinatimia kupitia nani? Yesu Kristo. Baraka ya Ibrahimu, uokovu kwa imani, kupokea Roho Mtakatifu, kupatanishwa na Mungu kupitia Yesu Kristo ni Galatia 3:14. Soma Galatia 3:14.
3:14. Sawa.
Utimilifu wa baraka katika Yesu Kristo. Kupitia Yesu mataifa yote yanapokea baraka ambayo anahesabiwa kama uzao wa nani? Wa Ibrahim, sio wazao, uzao kwa maana mmoja ambaye ni Yesu.
Ili kwamba baraka ya Abraham iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Naam. Baraka Ibrahim aliyosema mataifa yatabarikiwa kupitia wewe, wanaipokea mataifa yote kupitia nani? Yesu Kristo, sio Ismaili.
Anaendelea hapa. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno.
Kwa nini? Ukianza kule juu kuna Wayahudi walikuwa wanamsumbua Paulo na wale wa Galatia. Wanaambia jamani, ili muokolewe ni lazima mshike Torati. Mambo ya Yesu hayana nafasi, Torati tu ndio mpango mzima. Ndio Paulo anawaambia, anasema sikilizeni jamani. Habari ya hili Torati ilikuja miaka 430 baada ya ahadi hii, haiwezi kubatilisha lile agano. Ndio akamwambia japokuwa, hebu soma hapa. Kwa kuna upotoshaji pia niweke vizuri hapa.
Japokuwa okay, nisemalo hili Nisemalo ni hili: agano lililothibitishwa kwa Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kuibadilisha ile ahadi.
Kwamba ahadi watu wote tutabarikiwa na kuokolewa kupitia Yesu. Torati iliyokuja kuingilia katikati hapa haiwezi kuondoa lile Torati ndio mbadala wa wokovu, haiwezekani. Endelea.
Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Abraham kwa njia ya ahadi.
Kwa njia ya ahadi. Kuna sehemu hapo nafikiri umeruka, anasema hivi, hata ilikuwa ni agano la mwanadamu kisha kutimia.
Ili hapa ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu ni 15.
Mstari wa ngapi? Ehe.
Nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno.
Alikuwa na maana gani? Kwamba jamani, hata ilikuwa ni agano, yani mkataba. Ama mkishafunga mkataba mkamaliza, hakuna awezee kuongeza nini? Neno kwenye mkataba. Anatumia mfano wa binadamu. Mkataba ukishafungwa hauwezi kuja kuvunjwa na mkataba mwingine unaokuja nyuma. Huu unaendelea kusimama wa kwanza. Ndio point alikuwa analenga nini? Kwamba jamani, Mungu alishafunga mkataba. Na kupitia Ibrahimu mataifa yote watahesabiwa haki kupitia Yesu Kristo. Torati kaja kuingilia kati hapa. Ndio maana ukisoma kuanzia 10 nasema ilikuwa ni kiongozi na ramani na iliamuliwa kwa muda, ni kama vile ilikuwa ni ulinzi wa muda tu ukituongoza tuje kwa Yesu. Wakati tunamngoja Yesu, ikabidi Mungu asiwache hivi vitu na zagazaga, akawekea utaratibu wa muda mpaka Yesu mwenyewe amefika kiduma. Kishafika Yesu sasa, Torati pembeni, mnamwangalia Yesu. Akaeleza vizuri sana sura tatu yote hii. Ndio ilikuwa point yake pale anailenga. Sasa wenyewe wanapotosha kina CCD, anasema ni agano la binadamu, angalia. Ndio maana huyu ni mhalifu. Petro akatuambia kujua maneno ya Paulo kuna mengine kuelewa ni vigumu mpaka uwe na akili na uwe na elimu. Kama akili na elimu huna, anasema utapotosha tu, uwe ni mhalifu kama wahalifu wengine. Hiyo anachokilenga Paulo ni hapo. Kwa hiyo baraka hii inapatikana tu kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo, si Ismaili wala si Muhammadi, walio ndani ya Yesu peke yao. Baraka halisi, Paulo anafundisha wazi kwamba Yesu Kristo ndiye baraka yenyewe. Kupitia kifo na ufufuo wake, watu wa mataifa wasiokuwa Wayahudi wanapokea msamaha wa dhambi na Roho Mtakatifu kwa njia ya imani, na hivyo wanakuwa warithi wa baraka ya Ibrahimu. Galatia 3:29 nisomee.
Galatia 3
Tunapokwenda kumalizia 3:29.
sawa. Mstari wa 29 anasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi kulingana na ahadi.
Sio kisha kulingana na ahadi ya Mungu kwamba mtapokea baraka na ushindi kupitia nani? Kristo. Kwa hiyo bwana simulizi, niseme kwamba ili agano ni agano ambalo baraka za wokovu zinapitia Yesu Kristo, wala si Ismaili wala si Muhammad. Tumeona maandiko yaliyo wazi kabisa kupokea wokovu, neema na Roho Mtakatifu kupitia imani katika Yesu Kristo ambao ni uzao wa Ibrahimu. Tumeona hiyo. Hayo yote, anayeamini Yesu awe Myahudi au si Myahudi anaingia katika baraka za agano la Abrahamu. Kwa hiyo jambo hilo ni kwa imani, ili iwe kwa neema, ili ahadi iwe imara kwa wazao wote wa Abrahamu. Kwa hiyo ni kwamba baraka hii ndugu yangu inapitia kwa nani?
Kwa Isaka kwenda kwa Yesu.
Isaka, alafu nakuja kwa Yesu ambaye ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ndio maana nikaanza kufafanua yale maandiko ambayo wamekuwa wanayatoa mabwana kwa kupotosha sana, kwamba Ibrahimu, Yesu kaja kwa wana Israeli peke yao. Hiyo yote bwana simulizi, wanajaribu kutoa yale maandiko ya kupotosha na tafsiri na maana yake ili kusimamisha Muhammad, lakini bado ngoma ni nzito, imeshindikana. Maana maulamaa tupo, wajaribu kupotosha, tunanyosha maandiko. Sasa wao wasiojua, anapotoa maandiko mengi asiyokuwa na maana, anadhani kwamba ndiyo mambo yenyewe, anadhani kwamba ndiyo ukweli wenyewe. Na Waislamu wengi maskini Mungu ni maamuma, hawajui chochote kuhusu Biblia. Anapotoa maandiko kesedee mengi kama namba za magari na tafsiri ambazo ni kinyume, wanafikiri huyu ni mwalimu kweli, anajua kila kitu huyu. Maana bwana simulizi, usipoelewa utakuwa elewi tena. Maskini ya Mungu, Yesu alisema hivi, kipofu akimuongoza kipofu wote ni wapi? Ni shimoni. Wote ni shimoni. Labda bwana simulizi nimalizie kitu kidogo kuhusu Ibrahimu ambacho nikuulize kitu kimoja.
Ndiyo.
Hivi huwa unaelewa kwamba bwana simulizi, nikuulize kitu kimoja, hivi unajuaga kwa nini Ibrahimu anaitwa baba wa imani?
Labda kwa ile imani kubwa aliyokuwa nayo, hasa wanasemaga kwa sababu alitaka kumchinja mpaka mwanae.
Ibrahimu anaitwa baba wa imani kwa sababu yeye ndiye founder wa uanzilishi wa imani ya kuamini Mungu bila kuona wala bila kujali mazingira. Madamu Mungu amesema, aliamini kwamba itakuwa. Ndio maana anaitwa baba wa imani, na kwa vigezo vikuu vitatu. Kigezo cha kwanza ni kuitikia wito wa Mungu bila masharti, ile Mwanzo 12:1-4. Kuondoka nchini. Ibrahimu aliamriwa na Mungu kuacha nchi yake ya asili, Uru wa Kaldayo, Mesopotamia, Iraki ya leo, na familia yake, na kusafiri kwenda nchi ambayo Mungu angemuonyesha Kanaani. Alitii na kuondoka bila kujua na kwenda wapi au nini kitatokea. Ili onyesha utii na kumwamini Mungu kabisa, akimtegemea Mungu atamuongoza na kutimiza ahadi yake. Kwa sababu hii ya kwanza akaitwa baba wa imani. Ondoka nchi yako. Na tena zamani sio kama leo kwamba kuna ndege, kuna meli, nitapiga simu, nitagoogle, hamna. Naambiwa ondoka, lenga mashariki hapa. Wewe nenda tu, ukifika unakotaka atakwambia hapa ndo penyewe. Ibrahimu hakufikiria wala hakuuliza, akaanza poli kwa poli mpaka kufika kutoka Iraki mpaka ile Israeli ni mbali sana. Akaenda bila kujali mazingira wala hali ya kule, akamwamini Mungu, akaitwa baba wa imani. Lakini pia jambo lingine ni kuamini ahadi za Mungu kinyume na mazingira. Ile Mwanzo 15 ukisoma 5 hadi 6, Ibrahimu alikuwa ana uzao kabisa na mke wake amekoma siku zake. Lakini Mungu alimwahidi kwamba Ibrahimu, utapata uzao mwingi kupitia mtoto atakayemzaa mkeo Sara, na uzao wako utakuwa ni mwingi kama mchanga wa pwani, hesabu nyota. Ibrahimu akahesabu akashindwa, akasema sasa uzao wako utakuwa ni mwingi kuliko hizi nyota za mbinguni. Na akamwamini Mungu, na Mungu akaja kutenda kupitia nani? Sara akamzaa Isaka. Hiyo ikamfanya aitwe baba wa imani, sababu ya pili. Ibrahimu aliamini ahadi hiyo ingawa kwa akili ya kibinadamu ilionekana kutowezekana kabisa. Kwa tumaini aliamini yasiyotumainika. Kwa sababu ya imani hii Mungu alimhesabia haki. Soma ile Rumi 4:18. Sababu ya tatu, Ibrahimu kuitwa baba wa imani, kielelezo cha utii wa mwisho na sadaka, ile 22 kama alivyosema. Jaribu kubwa zaidi Ibrahimu alikuwa kuamuliwa kumtoa mwanawe wa pekee Isaka kama sadaka, mtoto aliyemngoja kwa miaka mingi na ambaye kupitia kwake ahadi za Mungu zingetimia. Imani yake alikuwa tayari kumtoa akiamini kwamba Mungu ana uwezo hata wa kumfufua Isaka kutoka kwa wafu ili kutimiza ahadi yake. Utii wake huu wa mwisho unaonyesha kiwango cha juu cha kumtegemea Mungu. Kwa vigezo hivi vitatu Ibrahimu aliitwa baba wa imani. Kwa hiyo bwana simulizi, kwamba mataifa yote yatabarikiwa kupitia uzao wako Ibrahimu ni Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wa ulimwengu mzima kama tulivyoona maandiko.
Okay. Sawa sawa.
Kama wewe ni Muislamu usidanganywe. Hakuna wokovu kupitia Muhammad wala Ismail. Na hata na walimu wenu waulizeni, hebu tunaomba maandiko kwenye Qur'an yanayoeleza wazi kwamba jamani, unabii umehama sasa umekuja Maka kupitia Ishmaeli kuja Muhammad. Na muwaulize vizuri tu, mbona Ishmaeli baba yake ni Ibrahimu ambaye alikuwa Mwebrania? Inakuwaje Waarabu wanaingilianaje baba? Mbona mnatuchanganya? Hebu tupeni generation. Kwa Yesu ndio maana ukianzia ile Mathayo, anaanzia kwa Adamu mpaka anafika Yesu. Alimzaa fulani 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 mpaka Yesu. Anaeleza kwamba huyu ndiye uzao ambao mataifa watabarikiwa kupitia yeye. Mwambie tupeni kwa Ishmaeli, tuje kwa Ishmaeli, si Kedari, twende twende mpaka Muhammad. Tupeni kwenye Qur'an.
Wanazo
Hamna kwenye Qur'an kitu kama hicho.
sio kwenye Qur'ani, wanazo kwenye nafikiri vitabu vya hadithi.
Sasa hiyo ni hadithi hamna, hiyo ni kubuni pembeni mawazo yao. Waliwahi kuchora mchoro miaka ya nyuma wakachemka kwamba angalia wanaunganisha, wakakwama. Na watu walikuwa wanahoji wasomi, jamani msidanganye watu. Huyu Ibrahimu alikuwa ni Mwebrania, na tukija kuangalia Waarabu walikuwepo kabla ya Ismaili. Kwanza wa Misri watu si Waarabu wale. Kwa wajomba zake na Ibrahimu, wajomba zake na Isaka walikuwa ni Waarabu. Maana mama yake alikuwa ni Mwarabu. Tayari Waarabu kumbe walikuwepo. Sasa mnamuunganishaje na Waarabu mkidai ni baba wa Waarabu wakati Waarabu walikuwepo? Na kule kote alikokuwa Ibrahimu toka Israeli pembeni majirani wote wale Jordani, Iraki ya leo, kote wakati ule Maka ilikuwepo, ilikuwa inaitwa Hijazi. Wale walikuwa ni Waarabu tayari walikuwepo. Sasa mnasemaje huyu ni baba wa Waarabu? Umeona, ndio sema hivi ni ujanja wa Waislamu. Maana unajua kwa kwamba simulizi, hakuna nabii na mtume atakayekubalika dunia nzima kwamba ni wa Mungu bila kupitia kwenye Bible au kutabiriwa hapa. Waislamu kwa kulijua hilo kwamba hiyo ndio check up ya kila kitu, ndio wanalazimika kwa nguvu kumchomeka nani? Chomeka Muhammad, umchomeka Muhammad, chomeka Muhammad. Kila kimchomeka anagoma kuingia. Kwa nini? Ametoka nje ya muktadha wa Biblia. Kwa hiyo ndio malengo yao, ili akubali kwamba nabii wa Mwenyezi Mungu lazima amchomeke kwenye nini? Kwenye Biblia. Lakini wokovu ni Yesu Kristo aliyekuja kwa ajili ya dunia nzima. Mimi niseme tu kama Mungu abariki. Hii ni sauti ya Pastor Kyabashasa. Ukitaka tuwasiliane, namba zangu za simu ni 0788 50 81 24. Hiyo namba ya WhatsApp. Lakini pia namba yangu ya Voda Pia kufanya kazi hii wapendwa, inahitaji gharama kubwa. Nadhani Bwana Simulizi anajua inahitaji gharama kubwa sana. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo uwezesha huduma hii. Unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba ya M-Pesa 0769 97 69 67. Hii namba yangu ya M-Pesa. Jina ni Medadi Angelo Kiabashasa. 0769 97 69 67. Wapendwa, kazi ni ngumu, sio rahisi kama unavyodhani. Waislamu wametanda mitandao yote na vyombo vya habari vyote kuendelea kupigia debe Uislamu na kudogosha Ukristo na kuibagaza Biblia. Kama unavyoona, wanatoa maandiko tafsiri ya uongo uongo, na wale wasiojua wanakumbwa na uongo wao. Lakini Mungu ametujalia neema na uwezo wa kuweza kufafanua mambo haya, ila Mwenyezi Mungu hajajalia uwezo wa kifedha. Ningekuwa na uwezo huo nisingesema tuma sadaka yako, ningetoa pesa yangu mfukoni. Nilizokuwa nazo pesa hazitoshi kutunza familia yangu na kuendesha kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inahitaji Mkristo uitoe wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kutoa sadaka yako kupitia namba hiyo 0769 97 69 67. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Tukutane kipindi kingine, lakini pia Mwenyezi Mungu ibariki TV ya Simulizi, inafanya kazi nzuri ya kuelimisha watu masuala ya dini. Haye Bwana Simulizi usiki na umbea umbea, si tu vya ajabu ajabu. Yeye ni kufanya mambo ya dini, watu wamjue Mungu wao. Pia Mungu ambariki kijana Simulizi na TV yake ipate wasikilizaji wengi, mamilioni kwa milioni dunia nzima. Mungu awabariki.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.